Uhabari gani mwanamichezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri tunakutana hapa kujuzana yale ya kimichezo yaliyoweza kuhapeni na ambayo yameweza kujiri kunako anga la michezo hapa Tanzania. Basi ni wakati wetu sasa kujuzana ili tuweze kuelewa ni nini kilichoweza kuendelea kutikisa sana huko katika anga la michezo hapa Tanzania. Hasa kubwa zaidi ni kuhusu yale yale yanayozidi kuibuka kuhusiana kwa bodi ya ligi pamoja na TFF na klabu ya Young Africans. Bana, kuna moja kati ya taarifa ambayo hivi punde imetufikia hapa na sasa tukasema tuchomoke ili tuweze kuweza kukujuza wewe mwanafamilia ambaye tuna jukumu la kukupasha taarifa ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend katika mitandao ya kijamii na hasa mabishano ambayo yamekuwa yakitokea kati ya Young Africans, TFF na bodi ya ligi. Siku za hivi karibuni, siku moja kabla ya leo, Young Africans na bodi ya ligi walikuwa na kikao chao, wakaweza kuzungumza walioyazungumza. Steven Mguto ambaye ni CEO wa bodi ya ligi akaweza kutoka nje na kuzungumzia yale walioyazungumza, lakini siku hiyo hiyo Young Africans nao wakatoka hadharani kuzungumza walioyazungumza. Kutokea hapo mambo yamechangamka na yamekuwa yakitokea siku hadi siku. Sasa hili ambalo limetokea leo limekuwa ni kubwa zaidi ya yale yote ambayo yameweza kuzungumzwa na yameweza kutokea. Nini kilicho happen? Je, tayari wameshakwisha kujihuzuru ama ni nini kilichotokea kuhusiana na hili? Basi nikwambie taarifa kamili tunayo hapa. Cha kufanya wewe ni kuendelea kubaki nasi hapa katika dakika zote tutakazoketi hapa, tupashane yale ya kimichezo ambayo imeweza kutokea. Lakini kabla hatujafika mbali, ni kukaribishe tena kwa mara nyingine kwa wewe ambaye ndo kwanza umejiunga nasi hapa. Nikwambie kwamba hii hapa ni HNT Media, lakini cha kukwambia tu ni kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za kimichezo ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku hapa. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha una drop comment yako hapo, utakuja kupitana nao katika updates zijazo. Bana, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitikisa sana kunako mitandao ya kijamii ni yale mabishano ya Young Africans, bodi ya ligi pamoja na TFF. Tumeona kwamba Young Africans wameweza kuweka msimamo wao kwamba hawatoweza kushiriki mchezo namba 184 kwa maana ya dabi ya Kariakoo, lakini pia hawataweza kushiriki michezo mingine iliyosalia ya ligi kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, kama viporo ambavyo walikuwa wanatakiwa kuvicheza kwa maana ya kiporo cha Dodoma Jiji pamoja na Tanzania Prison, lakini pia wakaweka msimamo kwamba hawatacheza fainali ya shirikisho, hawatacheza fainali ya FA kwa maana ya CRDB Bank Federation. Lakini pia bodi ya ligi nao wameweza kuwajibu kwamba ni lazima waicheze fainali hiyo kwa sababu wao ndo wanadaiwa. Ikumbuke kwamba sababu ambayo iweza kuitoa Young Africans kwamba hawatacheza fainali hiyo kwa sababu hawajalipwa pesa zao za ubingwa katika msimu uliopita. Lakini sasa TFF nao wamekuja kujibu mapigo. Ngoma hii wanabishana kwa hoja na wamekuwa mambo yote yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Instagram huko ndiko ambako kumechafuka sana. TFF wanajibu mapigo, Young Africans nao wanajibu. Yamekuwa ni majibizano ambayo wamekuwa wakijibizana kwa barua. Ikumbuke kwamba TFF nao walikuja wakajibu kwamba wao ndio wanaidai Young Africans na wakamtaka mtu wa fedha wa klabu ya Young Africans leo asubuhi aweze kwenda katika ofisi za TFF na kwenda kupigiana hesabu na kujua ni nini ambacho na wapi ambapo wanadaiwa. Moja kati ya vita ambayo kwa sasa imekuwa ngumu na imefikia pabaya mno, yamekuwa yakiibuka mambo mengi na madudu mengi kupitia kwa bodi ya ligi, lakini madudu mengi kupitia kwa TFF. Ikumbukwe baada ya Young Africans kuibua hiyo hoja ya kwamba wanaidai TFF, zimetokea tena vilabu vingine na zimetokea tena taasisi zingine ambazo zinaidai TFF. Bana, unaambiwa kwa barua ambayo imeweza kutolewa na JKT Queens kuelekea kwa siku ambayo ilikuwa imetolewa ya kukabidhiwa ubingwa wao katika msimu huu wa 20 na 24-25 unaambiwa kwamba mpaka sasa hawajakabidhiwa. Siku ambayo ilikuwa imetajwa kwenda kukabidhiwa ubingwa huo imeahirishwa pasina sababu zozote, na hawajapewa sababu yoyote ya kuahirishwa kwa siku hiyo mpaka pale ambapo watakapopewa tena taarifa nyingine. Unaona kabisa kwamba mamlaka zinajiamlia kufanya kitu tofauti na jinsi ambavyo wanatakiwa wafate utaratibu ambao unawaongoza wao. Lakini pia si hivyo, tunaambiwa marefari ambao walikuwa wanachezesha ligi hiyo ya wanawake unaambiwa hawajalipwa marimbikizo ya stahiki zao kwa msimu huu wa 24-25 kwa madai ya kwamba pesa ambazo walikuwa wanatakiwa kulipwa zinafanya kazi nyingine ya kuwasafirisha timu ya taifa ya Taifa Stars kwa maana ya timu ya taifa ya wanaume. Kwa hiyo marimbikizo ya stahiki zao hawajalipwa kwa sababu hiyo. Si hivyo tu, unaambiwa pia kamati ya tuzo ambayo ilikaa kuandaa tuzo za msimu uliokwisha kwa maana ya msimu wa 23-24 hawajalipwa stahiki zao kutoka katika mamlaka ambazo zinasimamia mpira, yani TFF hawajalipwa stahiki zao na wao wameweza kuibua yao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna utakatishaji wa fedha mwingi na kuna marimbikizo ya stahiki ambazo watu wanatakiwa walipwe kutoka TFF lakini hawajalipwa. Kwa hiyo hili ambalo linaendelea kwa sasa kuhusiana na fedha ambazo TFF wanadaiwa, wao wameweza kutoa mchanganuo na ufafanuzi wa deni hilo. Lakini pia CRDB Bank nao waliweza kutoa ufafanuzi wa malipo yao kwamba walishakwisha kuilipa TFF siku tatu tu baada ya kuchezwa kwa fainali ya kombe hilo ambayo ilichezwa huko Zanzibar kati ya Young Africans pamoja na Azam. Siku tatu baada ya mchezo huo unaambiwa kwamba CRDB waliweza kuilipa TFF. Kwa hiyo TFF wao ndio walitakiwa kuwa na jukumu la kuwalipa Young Africans, lakini kwa maana ya TFF kwa maana ya barua ya TFF ambayo waliweza kuiposti katika ukurasa wao official kabisa wa Instagram, waliweza kuzungumza kwamba hawajaweza kuwalipa kwa sababu wao wanawadai fedha nyingi, lakini katika mchanganuo wa madeni yao hawakuweza kuchanganua. Ila Young Africans baada ya kuona barua hiyo aliweza kuposti barua za na mchanganuo wa madeni yote ambayo klabu hiyo Young Africans inadaiwa na madeni ambayo imeshakwisha kuyalipa kupitia hizo fedha za ubingwa ambazo ni za misimu mitatu mfululizo. Unaona kabisa kwamba Young Africans walibaki wanaidai TFF zaidi ya milioni 200. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo mpaka sasa inaendelea kutikisa huko katika vichwa vya habari, na sisi tukasema tukuletee taarifa hii ili uweze kuelewa ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi, mtufano unazidi kuwa mkubwa, lakini mpaka sasa unaambiwa rais wa TFF Bwana Wallace Karia ambaye mwenye mamlaka kama rais wa shirikisho mpaka sasa ni siku ya pili sasa, leo ni siku ya tatu hajazungumza kitu chochote toka sakata hili lianze kuibua sura mpya, yaanze kuibuka mambo mengi ambayo tusiyoyajua. Na Young Africans wamesema haya ni machache tu kati ya mengi ambayo wataweza kuyaweka hadharani endapo kama matakwa yao hawataweza kuyasikiliza. Ikumbuke kwamba haya yote yametokana na ishu ya dabi ya Kariakoo ambayo imekuwa ikileta sura mpya siku hadi siku. Sasa Young Africans na bodi ya ligi ni kama limewekwa pembeni. Kinachozungumziwa sana ni kuhusiana na TFF na madeni yake kwa Young Africans, lakini haya yote yametokana na msimamo wa Young Africans wa kutoshiriki mchezo wowote katika msimu huu wa 24-25 mpaka pale ambapo matakwa ya Young Africans yatakaposikilizwa, ili kwamba Young Africans sasa arudi uwanjani na kucheza michezo yote ambayo imesalia mpaka pale ambapo kutatoka na tamko la wale wote waliotakiwa kujihuzuru kwa kuvunjwa kwa kamati ya masaa 72, lakini pia kujihuzuru kwa katibu mkuu wa TFF, mtendaji mkuu wa bodi hiyo ya ligi Bwana Almas Kasongo. Endapo watajihuzuru hawa, basi mbungi itapigwa na Young Africans hawatakuwa na shida yoyote. Lakini haya yaliyotokea sasa yamezua sura mpya na watu wamekuwa wakitamani kujua zaidi sana kama kuna taasisi zingine ambazo zinadaiwa ambazo zinaidai TFF nao wangeweza kujitokeza kwa sababu muda wao ni huu.